Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Watoto wenzangu wote wananichukuliaje kwamba mimi nimeshia mwanamume na mamangu? Wananichukuliaje kwamba mimi nimeshia mwanamume na mamangu? Akaniambia hii itaendelea kunila maisha yangu yote. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaweza kaa anaviongea ni kimoja kimoja, ndio unakuja unaelewa kwamba huyu mtu yani anaumia.
Kajala anasema kwamba Paula anaumia sana anapoambiwa yeye Paula ameshare mwanaume moja na mama yake. Nyinyi mnazungumziaje? Kajala yuko sahihi kuzungumza vile ama Kajala angenyamaza tu ili mambo yaishe? Karibu nianze na nani hapa?
Kama mzazi lazima uumie unaposikia mtoto wako anazungumziwa vibaya. Huwezi ukakaa kimya au ukavumilia, inauma sana, umeelewa? Alafu kitu kingine kinachofanya aumie, wana uhakika ameshare. Umeelewa?
Hapo kwenye uhakika.
Wa kushare, je, wana uhakika ameshare naye? Kwa hiyo haki ya kuumia kwa sababu yeye anajua mtoto wake hajashare naye, huku wanasema ameshare naye. Kama ana uhakika naye mtoto wake ameshare naye basi, kwa sababu wote mama na mtoto washachanganywa, inabidi tu avumilie, mwanamke mwenzetu asamee. Sisi wote hatuna uhakika. Konde Boy, Kajala na Paula ndo wao wanajua ukweli wa hivyo vitu.
Harmonize, Kajala, Paula wao ndio wanajua.
Sisi wengine tutabaki tu kusikia ilikuwa, lakini Harmonize na Paula ndo wanajua kama walishare au hawajashare. Lakini sisi wengine tutabaki tu kuongea kwa sababu mitandao inaongea, tunasikiliza, ndio hivyo. Lakini kiukweli watu wawili hao ndio wenyewe wanajua ukweli wao uko vipi.
Labda ikitokea jambo hili labda ndio limekukuta wewe, utaenda kwenye media na kuzungumza?
Mimi na mtoto kwangu mkubwa amemaliza form 4 mwaka jana.
Mwanao.
Mwanangu wa kike. Lakini hata kama nikisikia mtoto wangu amefanya vitu kama hivyo, siwezi kwenda kwenye mtandao. Cha kwanza nitamuita binti yangu, nitaongea naye, nitamuelekeza. Kama ni wa kuelewa ataelewa, kama sio wa kuelewa basi mnaita, kama ikishindikana unaita familia, mnazungumza, mwisho wa siku suluhu inapatikana. Lakini sio kupeleka kwenye vyombo vya habari, ni kujidhalilisha.
Kwa hiyo Kajala angemuita Paula wakakaa chini wakayamaliza huko huko.
Angemuita mtoto wake akazungumza naye, angeita na familia wakazungumza, mwisho wa siku suluhu ingepatikana kuliko kujidhalilisha kwenye mitandao, haipendezi.
Kwa hiyo kumwaga machozi kama vile ni kama kujishushia heshima hivi
sana. Yani pale apojidhalilisha kulia kwenye mtandao, itakiwa tu angemaliza kimya kimya. Mwanamke mwenzetu inamuuma, lakini angemaliza kimya kimya, sio kulia kwenye mtandao.
Lakini Harmonize hajasema chochote mpaka sasa hivi. Unadhani kwa nini Harmonize kanyamaza kimya, hajasema chochote?
Amenyamaza kimya kwa sababu yeye hajapelekewa ujumbe kwamba bwana wewe ndio una 1 2 3 1 2 3 ambayo inasumbua. Ndio maana hawezi kuingilia kuongea kitu chochote. Labda amfuate amwambie kuna 1 2 3 hivi naenda hivi naenda hivi. Yeye anaweza kujibu chochote, lakini bila kuulizwa huwezi ukajibu kitu ambacho hujaulizwa. Unajibu kitu vipi ambacho hujaulizwa? Hata kama umesikia hujatajwa wewe, hata kama umetajwa hujaambiwa wewe bwana ndio umefanya 1 2 3, unatakiwa mtu akufuate akwambie una 1 2 3 ambayo umefanya. Wewe mwenyewe sasa utakubali kama ni kweli au sio kweli. Huwezi ukajibu kitu wakati bado hujaulizwa.
Konde Boy atazidi kunyamaza kimya.
Patapozidi ataongea kama nimemgusa, lakini kama halijamgusa wanaongea wenyewe, yeye itabidi akae kimya tu.
Sawa. Unapoona mambo kama haya yanatokea kama hivi yanafika mtandaoni, mama, unajifunza kitu gani?
Tunajifunza ili tukae mbali na watoto wetu tu, tusipite njia wanazopita watoto wetu, au laiza usipite watoto wetu njia tunazopita kina mama.
Dadangu, huwa unawalea watoto wako kwa mazingira yapi?
Mtoto wangu mimi namlea kwa mazingira, mimi mama yake nahangaika, natoka asubuhi nyumbani na kuja zangu kazini, namwacha mtoto wangu nyumbani na dada yao, lakini nashukuru wanaishi tu vizuri. Sio kwamba eti sehemu ambayo mimi labda nafanya kitu gani mtoto wangu kwanza nashukuru mtoto wangu bado hajabadilika kuwa na hizo tabia. Hata akitaka kubadilika nahisi atakuwa na maisha yake huko mbele.
Sawa. Kwa hiyo sasa kwa jinsi nilivyomlea nashukuru Mungu. Sijui kama atakuja kubadilika baadaye kwa mambo mengine, kwa sababu ni wa kike, siwezi kumkatalia. Atafanya, lakini sio vitu ninavyofanya mimi na yeye ndo afanye. Labda mimi nimevaa chupi na yeye ndo avae, hapana. Mtoto wangu namlea kwa heshima zote, aende chuo, aende shule, arudi, afanye mambo mengine. Amemaliza form 4 sasa hivi asubiri kwenda chuo cha ualimu mwezi wa 7. Aende akasome, akifanikiwa Mwenyezi Mungu amjalie, aendelee na maisha yake.
Lakini malezi haya malezi ya Kajala na Paula, wewe unaionaje?
Kajala mwenyewe ndo amechangia pia malezi ya mtoto wake. Unajua mtoto jinsi unavyomlea na jinsi ndo anavyokuwa. Kwa yeye mwenyewe amejitahidi kumlea mtoto wake ndio vizuri. Lakini ile anatoka naye enda disco, aenda wapi, sio nini. Mtoto unamfundisha vibaya kwa maana mtoto anakuwa anazoea. Umetoka naye uko wewe na mume wako, sio na bwana wako na mtoto uko naye. Kile kitu unachofanya mtoto anaangalia. Kwa hivyo unakuwa unamfundisha mwenyewe vile vitu vya ajabu ajabu unafundisha mwenyewe kama mzazi.
Ni sahihi Kajala kumrudia Harmonize kwa mara ya pili?
Sahihi kama wenyewe wamekubaliana kutokana na mapenzi yao. Lakini kutokana na mapenzi yao wenyewe ni sahihi, si wanaona vizuri. Lakini kama mimi nishamwona labda mtu tumeshaachana, labda kisa ndio hivyo nimegundua kwamba yuko na mtoto wangu ametembea naye, hapana, siwezi kurudiana naye tena.
Eti mama, Kajala alimrudia Harmonize mara ya pili, yuko sahihi?
Sio sahihi, achane naye kabisa huyo mwanaume. Apambane kama mwanamke, kwanza Kajala fighter. Apambane, asonge mbele, achane na hizo habari za mtaani, za kwenye magrupu, achane nazo. Yeah.
Kwa hiyo Kajala asitafute mwanaume mwingine tena,
Atafute, yaani aanze moja. Yeah.
aachane na Harmonize.
Achane naye Harmonize.
Kuna vitu vingine vikitokea sawa, wewe unavijua, basi viache tu moyoni mwako, vipite, maisha mengine naye yanaendelea. Kuna vitu vingi vinatokea, mambo mengi yanatokea mabaya, lakini wengine wanakaa nayo tu moyoni, yanapita na maisha mengine yanaendelea huko baadaye. Kwa hiyo ndo maisha hapo hivyo bwana Blaza. Kwa wewe mtangazaji, unaona nani kapata aibu? Kwa wewe unavyoona nani kapata aibu? Sikapata aibu mwenyewe Kajala. Kwa hiyo kuna vitu vingine yeye atakiwa akae navyo tu moyoni, ingesipoongea yeye atakiwa tu atulie navyo moyoni, maisha mengine yapite tena. Lakini media zote nini, unaenda kufanya nini sasa?
Kuna watu wengine ambao wamempongeza Kajala kujulisha umma kwamba Paula anaumia sana anaposikia kwamba yeye Paula ameshare mwanaume mmoja na mama yake. Kwa hiyo Kajala, kuna watu wengine wamempongeza pia.
Yaani kuna watu wamempongeza Kajala kufanya kitu kama hichi. Sio kitu kizuri. Alafu pia na watu nao na washauri wasimtie mama ujinga, hiki sio kitu kizuri kwenda kukimwaga media. Ama yule mtoto wako tabia zake umezijua, wewe ndio umemlea kuanzia mdogo mpaka akakua, basi unaachana naye tu, maisha mengine yanaendelea. Yani kama mama yule, yani hayafai kabisa maneno. Yule mkubwa, yule ni mtu mkubwa, wewe muangalie Paula, muangalie na yule mwenyewe. Alafu angalie mambo anayofanya Kajala. Mambo sio mazuri, yule ni mtu mzima, yule atakiwa atafute, yani tuseme level fulani hivi, watu ni wakubwa wakubwa, labda kifano kama Blaza yule. Yani kuna level zile fulani ndio Kajala atakiwa atoke nazo. Lakini sio tu hawa vijana vijana, hii inakuwa jao, sio kitu kizuri.
Kwa hiyo ni kwamba Kajala alikosea kwenda kutoka kimapenzi na Harmonize,
Yaani alikosea sana, maana Kajala ni mtu mzima yule ni, lakini vitu anavyovifanya sio vitu vizuri. Yeye atakiwa atafute wakubwa wenzake huko ndo afanye mambo kama yale. Yani Kajala kama Kajala alikosea, kusema kweli alikosea.
kwenda kwa Harmonize.
Alikosea kabisa kwenda kwa Harmonize Kajala kama Kajala, kwa sababu yule ni mtu mkubwa, ni mzima, sawa na mtoto Paula yule mkubwa. Yule mtoto si ndo lika na Harmonize au mimi nakosea jamaa? Yule Paula ndo lika lile la kina Harmonize. Yaani ndo lika lake lile. Kwa hiyo yule mwenyewe alikosea. Kajala alikosea sana kutembea na nani na Harmonize. Hiko kitu alichokosea.
Lakini Kajala alikubali kabisa kuvishwa pete na Harmonize.
Labda kingine alifuata tu kiki. Unajua Kajala yeye muda wake umeshaisha. Sawa, afu Harmonize muda wake upo. Sijui unanielewa kitu ninachokimaanisha hapa? Muda wa Kajala wa kuiti umeshaisha. Kajala, Wema Sepetu. Sasa hivi kabakia nani huyu Irene Uwoya ndo anaiti sana. Lakini Kajala au mastaa wote wa zamani waishapita muda wao. Kwa hiyo labda nao walikuwa wanatafuta tu kiki kama vile Wema nao anavyotafutaga kiki, anaenda kutembea na Whozu, sijui na nani, sio type zake zile. Kuna type ambazo kidogo ukitembea nazo hata ulimwengu hivi unashtuka kidogo. Kwa hiyo ndio kitu kipo kama hicho bro. Yule pale sio type zake zile.
Kwa hiyo ulivyoona picha Kajala akimwaga machozi, wewe umeona Kajala kama hayuko sawa hivi.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi.
Gimbi.
Wakuja huyu unajua kabisa.
Haki ya Mungu.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.